Yes, my good people, how are you? Ni? I hope mko fiti. I just hope each and every one of you ako best, si ndio? Hiyo ndio ombi letu sisi wote kujua kwamba kila mmoja wetu yupo mzima. Mimi nipo mzima pia, nashukuru Maulana, nashukuru Mungu. So guys, tuseme aje? Hii leo ndio wanasemanga good day at work, ama ndio inasemwagwa aje? Juu what has happened today kwa ile mission ambayo inaendelea pale kwa SENIOR ni ile wanasemanga kwamba yani siku njema huonekana asubuhi, si ndio? Juu mliona ya kwamba ule msichana amekuwa rescued. Kuna msichana ambaye alikuwa ametekwa nyara na machangili, amedhulumiwa, ametumiwa, yani amefanywa kuwa sex object, lakini kwa uwezo wa Mungu ameweza kufanya nini? Kukombolewa. Hiyo ni shukrani ya kwanza tunafaa turudishie Mungu kwa kuwezesha huyu mwanadada kupatikana, hata kama alikuwa amedhulumiwa kweli, lakini amepatikana. Juu unajua ya kwamba hawa watu mambo yao ni wakishashika mtu kulingana na venye wenyewe walikuwa wamesema, wakishashika mtu kama yule msichana hivyo wanamdhulumu kimapenzi, wakishamaliza wanahakikisha wametoa away na viungo za mwili. For example, wakate kidneys, watoe sijui wakate mpaka matiti, wakate, yani wanakata tu viungo viungo kwa mwili, wanaenda hata ulimi nasikia wanakata siku hizi. Wanakata wanaenda wanauza. So tushukuru Mungu, kudhulumiwa ndio alikuwa amedhulumiwa, lakini ameokolewa. Juu huenda wangemalizana kumtumia hivyo, sasa wangemhand over kwa nani? Kwa Katavi. Wakisha mhand over kwa Katavi, Katavi na yeye sasa unajua yeye pengine hataki kutumia kitu ishatumika. Yeye sasa ni kuchukua sasa atoe zile vitu ambazo zinahitajika. Atoe viungo za mwili, aende sasa naye atoe hapo afanye nazo marketing, atoe hapo pesa. So tushukuru Mungu, huyu msichana amepatikana na hakuwa amefikia hiyo hali. Juu huwezi jua what was waiting for her next ilikuwa kitu aina gani. Amedhulumiwa na hao magaidi wawili. Hata huwezi jua kama kweli walikuwa wawili, hivyo vile huyu mwingine Kalewa alikuwa amekula mavitu zake. Yaani kijana akotuma vitu mpaka anajisema mwenyewe, hata haogopi kujisema. Anajisema tu he, tunaendanga nashika wasichana na wanachisi, na watumia, tunasaidiananga sijui na nani. Yaani haogopi kabisa. Anaona tu vile anasema ya ako sawa. Kwa sababu gani? Yuko kwa madawa yani. Ajielewi. Unaona? Yaani vijana wamejitunga madawa, akotuma vitu zake, hata understand. Yeye anaona like kile kitu anafanya, anasema ni right, yani haina hatia kabisa, ako sawa kusema. Hata haoni haya akisema ati tunashikanga nashikanga wasichana na warepu, kisha natoa kidneys zinauzwa. So tushukuru Mungu, tuombe ya kwamba penye huyu msichana amepelekwa, apelekwe hosi, atibiwe, afanye nini? Apone arudi form ndio ajiseme yeye ni wa wapi. Waone kama watalocate wazazi wake. Si ndio? Alafu sasa unaona ile mapishano ile yenye ilikuwa jana, hii ya kujipika vifua hii, ya kutaka kupimana nguvu, ni nani ndio ako na nguvu kuliko mwingine, who has the say kuliko mwingine. Wangefika hapo, hiyo mambo yao ya kupimana nguvu hiyo ingeendelea, huyu msichana angepatikana kweli? Na unaona amepatikana too late. Amepatikana huyu mshenzi mwingine akiwa juu yake. Unaona? Sasa kama wangeelewana wakati Bravo alikuwa anasema twende, tunapoteza time hapa. Twendeni, we are wasting time. Nao wakijibishana, oh Bravo, wewe unasema nini? Wewe unataka kuambia nani? Wangemsikiza hata huyu msichana wangemrescue kama hawachaanza kumfanyiza vitu huko. Hii time walipoteza hapo wakipishana hiyo ya kupimana nguvu hiyo ndio ilipelekea huyu. Si unaona huyo wa kwanza alikuwa shamaliza. Si ulisikia amesema amemaliza akahand over kwa huyu mwingine. Na yeye amalize share yake, alafu waamue nini watamfanyia next. Sasa hiyo machipishano hiyo ya kupimana nguvu kama haingekuwepo, si wangerescue huyo msichana mapema? Hawangepata kama wamemtumia, wangepata akiwa sawa. Lakini hapo unaona Freddy na Bravo wanataka kupimana weight, who has the say? Ni nani anataka kusema, ni nani hataki kusema, ni nani anafaa kusikiza huku?
This is not the right time for that nonsense, watu wangu. Hii sio time ya hiyo ya kuonyeshana vifua ni nani ako na kifua kuliko mwingine. Mission itakangi kiherehere mingi hivyo. Mission haitaki kiherehere, unaona? Na unajua bado hamjapata Bravo nani Charles. Kama mnaona huyu msichana amepitia hayo mambo kwa mikono yao magaidi, mnafikiria akina Charles wanapitia nini? Si hata wamekuliwa simu tu wakafanywa viraka, yani huwezi jua wako aje. In fact, imagine muwapate kama hawana simu tu, ishaharibiwa, utafanya nini? Na unaona dunia siku hizi imekuwa ingine tu, mambo venye kunaenda. Ama mpate kama wametolewa kidney, mtafanya nini? Si mtaanza kutafuta tena pesa za medication, ati mumepata kina Charles, mmoja ametolewa kidney, mwingine simu tu hana, mtafanya nini guys? Eh? Si inafaa washikane kwanza, wasikize, wafanye hii kitu kama ni kufanya ifanywe once, bila hiyo kuchipishana, hiyo machipishano yenye inaendelea. Yes, Freddy unafaa asikize Bravo. Bravo nilisema jana, Bravo ndio anajua penye hao watu wako. Akisema twende left, you just go left. As long as umejihami, go left. Wacha kutaka kwenda right. Unajua pia yeye anasaitiwa tu vile wewe uliwahi saitiwa. Kuna wakati uliwahi saitiwa na SENIOR ukaokolewa. Na saa hii uko na freedom of speech. Hakuna mtu anakuambia usiongee hii, usiseme hivi. Wewe uongee venye unataka, ukijua kile unasema. Na mbona hiyo hivyo hivyo usipatie Bravo time yake aongee, maana anajua anaongea nini. Pia yeye alikuwa tu rescued kama wewe. Yeye amekuwa rescued kutoka kwa mikono ya magaidi, ametolewa kwa ile ugaidi alikuwa anafanya. Ile ukichwa ngumu ilikuwa sasa haiko. Unaona hata Mungu anamtumia. Sasa hizi ni dhabihu, I think dhabihu ikipeana atakuwa amekamilika. Lakini sasa wewe una Freddy anaona ni kama yeye tu ndio ako right, yeye ndio ako sahihi. Ni kama Bravo si mtu. Ni kama Bravo hata yeye yenye anaongea kwenye anaopeleka, anamchukulia kama kaidi, amchukui kama mtu. Na saa ya kukula anakuwa mtu, wanakula pamoja wakiwa pale studio. Saa ya kukunywa wanakunywa pamoja, Bravo anakuwa mtu, wanaelewana, wanakunywa pamoja. Saa ile ya kusema ya kwamba sasa ndio saa ya mission, Bravo hataki Bravo akuwe na say. Hivi Fred, kama unajua hizo maemaya zote, mbona usiende on your own? Amka tu asubuhi uende pora utuletee Charles na utuletee Ibrahim. Tutajua basi wewe ulikuwa unajua huko na umemaliza kazi kuliko kusumbua watu kwa vichaka. Story ishe. Imagine Bravo pia yeye ni mtu nako anajua si wazimu. Bravo si mwenda wazimu. Umuchukulie kama venye anaongea hivyo yeye ni wazimu ati amejitunga madawa. He knows exactly what he is saying. Akisema msikanyake hapo, msikanyake. Anajua. Mkisikia akisema no no no, turudi nyuma, rudi nyuma tu. Mu understand na urudi nyuma ujue anataka kusema nini. Anyway, watu wangu tuendelee tu kuwatch hivyo, tukio for the best, tukio mambo itakuwa fiti juu vile hii kitu inaendelea. Yani ile mi kitu inanikera ni ile mtu anafika mahali anaanza kujiona kama yeye tu ndio kusema. Unajua unaweza kuwa unataka direction za kwenda place, uruke kuomba wale watu wanakuanga wamekaa kwa njia, wale wa kuombaomba, wale viwete, uende uone kuliko niulize huyu atanipoteza, wacha niende niulize soja mtu ama mtu tu amesimama, uende ulize huyu mtu akupoteze. Kuliko vile ungeenda uulizane na huyu mwenye ni amekaa hapo chini au street boys na kuelekeza kufikisha madharau yako ifanye upotee. Unaona? So wanasemanga usiwahi dharau mtu. Ya, usiwahi dharau mtu, na kila mtu ako na kitu yake ama talent yake amepangiwa. For now mission ni ya Bravo. Tuseme ni ya Bravo. Juu Bravo akisema sahi siendi hiyo mission, itawa take long ku accomplish. Juu sijui mtaenda kushika gaidi mkani awapeleke. Akisema tu sitaki. Sasa for now mumsikize Bravo, anajua ile kitu anasema. Na Bravo anyenyekee kwa polisi wake, juu polisi wake naye mpaka amheshimu. Yeye tu kitu anafaa kufanya ni kupeleka directions. Sasa mkianza kupimana weight, sijui kutakuwa aje. Msichana wa watu wewe sijui amekaa hapo kwa msitu for how long akinajisiwa. Tushukuru Mungu amepatikana, lakini hata viungo za mwili waangalie kama ziko zote. You never know. Unajua hao watu wanzo umejikuta kwa mikono ya hao watu, Manze, yani maisha inakuanga imekuwa venye iko, lakini tuombe for the best na let us keep watching the series venye zinadropiwa na Mungu atatusitishia. Kama ni mara yako ya kwanza guys kupatana na video yangu, naitwa Debby, na tafadhali ukishamaliza kuwatch, like and make sure una watch the whole video to the end so that when ukikuja ukikuwa na kitu ya kucomment, at least you have something to comment about. Na kwa comment section niachie tu maoni yako, huwa na respond. Mimi huwa silengi message nini comments, mimi si wa kulenga comments za watu. I will respond to them respectively. So guys, just comment on this video, like and share ili iweze kufikia watu wengi. Na wale ambao wananiwatch tu hujai subscribe, tafadhali ninaomba subscription yako, subscribe to this channel na utakuwa umenisaidia sana. Let us all grow together, ili tuendelee namna hiyo. Going forward, niko na vitu zingine mingi tutakuwa tukiongelelea, si ndio? Asanteni sana, mkuwe na wakati mwema na Mungu aishie juu mbinguni.